Amewaasa wabunge kutosahau kuwa muundo wa kazi za bunge hilo unaundwa kisekta, hivyo zina wajibu wa kufuatilia kila jambo linalotokea, kwani hawezi kutolea mwongozo jambo ambalo halijawasilishwa na sekta husika mezani kwake. Maelezo hayo ya Spika yamekuja mara baada ya mbunge wa Kigoma Kusini David Kafulila kumwomba Spika kutolea mwongozo ripoti ya uchunguzi wa sakata la ununuzi mabehewa chakavu kuwasilishwa bungeni ili iweze kujadiliwa na wabunge. Blaya Moses na undani wa taarifa hii.
Kitumia kanuni ya 68 ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma kuomba mwongozo wa Spika Mheshimiwa David Kafulila, anasema Wizara ya Fedha na Uchukuzi hazijatoa maelezo ya kutosha juu ya sakata hilo ambalo limeitia hasara serikali ya zaidi ya shilingi bilioni 238.
Kwamba kampuni iliyopewa tenda haikufanyiwa uchunguzi kuhusu uwezo wake wa kufanya kazi hiyo. Imefanya kazi, imeleta mabehewa ambayo ni ya kiwango cha chini, lakini zaidi ya yote imelipwa fedha kabla ya kuleta mabehewa. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako sasa kwamba kutokana na unyeti wa jambo hili, kutokana na umuhimu wa jambo hili, na kwa kuwa ripoti serikali bado imeificha, wanayo. Mheshimiwa Sita aliwahi kuionyesha hapa, lakini haijawahi kuletwa hapa bungeni na kujadiliwa na kuamuliwa. Mheshimiwa Spika, hauoni kwamba jambo hili ni muhimu? Naomba mwongozo wako kwamba huoni kwamba jambo hili ni muhimu liletwe hapa bungeni, lijadiliwe, lifanyiwe maamuzi, kwa sababu linahusu fedha nyingi, linahusu uhai wa watu wetu, lakini pia linahusu heshima ya serikali.
Ndipo Spika wa Bunge Mheshimiwa Anna Makinda akatolea ufafanuzi jambo hilo.
Lakini kwa namna yoyote ile huwezi kuleta hoja bungeni kwa mwongozo. Kwa sekta inayohusika, wakati hata kama ni maneno ya mitandao na nini yanatoka huko ndani, sekta inayohusika na sekta ile ina wajibu wa kujua hiki kitu kinachozungumza ni kweli ama sio kweli. Kwa hiyo ndio taratibu. Mimi nataka nipewe taarifa kutoka na sekta committee.
Kwa upande mwingine, Waziri wa Fedha Mheshimiwa Saada Mkuya amewasilisha bungeni muswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2015 wenye sehemu 17 ukiwa na lengo la kuweka, kurekebisha na kupunguza au kufuta viwango vya kodi na kuboresha ukusanyaji wa kodi.
Kuendelea kupunguza misamaha ya kodi kwa wawekezaji ili kubakiza misamaha yenye tija na yenye kuchochea uzalishaji wa bidhaa hapa nchini, pamoja na kutambua uwekezaji maalum, yani special strategic investments, ili kuvutia na kuongeza uwekezaji, kuongeza ajira, kuongeza uzalishaji wa bidhaa zitakazouzwa nje ya nchi na kuongeza mapato ya fedha za kigeni.
Mheshimiwa Josephat Kandege akapata fursa ya kutoa maoni ya kamati ya bajeti, huku msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa James Mbatia naye akatoa maoni ya kambi hiyo.
Kamati haina pingamizi na swala la TRA kukusanya kodi kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu ya reli. Pendekezo kwa ajili ya sheria mfuko wa fidia kwa wafanyakazi limeahirishwa.
Mabadiliko kwenye sheria ya leseni ya biashara kifungu cha 13 kwamba ili mfanyabiashara aweze kupata leseni ya biashara lazima awe na hati ya ukaguzi wa kodi, yani tax clearance certificate. Iwapo itaanza kutumika tarehe mosi Julai, italeta usumbufu mkubwa kwa wafanyabiashara pamoja na kujenga mianya ya rushwa, urasimu na migogoro baina ya wafanyabiashara na serikali.
Nao baadhi ya wabunge wakapata nafasi ya kuchangia mjadala wa muswada huo.
TRA tusaidieni kusimamia makampuni ya uwakala yanayofanya kazi za utoaji mizigo bandarini, yafanye kazi kwa uweledi unaotakikana.
Hizi kodi sio kama hazikusanywi, kodi zinakusanywa, lakini tatizo tunalolipata ni nidhamu ya matumizi.
Ni mkutano wa 20 kikao cha 36 ambapo bunge limepitisha muswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2015. Blaya Moses, Star TV, Dodoma.